Lisha na nyumba yangu mimi? Ha?
Naomba nisamehe mume wangu. Naomba nisamehe, sirudi tena.
Mimi narudi usiku nashindwa kunifungulia mlango. Ha? Ha? Nyumba yako nyumba yangu.
Najua ni ya kwako lakini naomba unisamehe. Upasi kusema hivyo mume wangu.
Wewe kaa kimya, nitakubutua. Kaa kimya. Mimi natoka kwenye starehe zangu, eh? Nakuja nyumbani kwangu.
Najua ni ya kwako lakini naomba unisamehe. Alafu upasi kunidhalilisha kama unavyonifanya.
Mimi sijali, nafanya ninachojisikia. Ninachojali hii ni nyumba yangu nilijenga mwenyewe, nifunguliwe pale ninapojisikia. Kwanza mimi nilikuokota uje unilelee mtoto wangu.
Mume wangu usiseme hivyo.
Ndio nimeshasema, ona niambia nini? Nakuuliza utanifanya nini? Utanifanya nini?
Naomba nisamehe, naomba nisamehe mume wangu.
Na wewe ndani. Nenda ndani.
Naomba nisamehe basi mume wangu, naomba unisamehe. Sirudi tena. Najua nipo ndani kwako lakini sirudi tena.
Unanitishia mimi, unafikiri mimi naogopa majirani? Mimi sijali.
Najua, lakini naomba unisamehe.
Pao.
Naomba unisamehe mume wangu.
Mama, kwa nini baba anatutesa hivi?
Kwa nini mwanangu?
Tunakula chakula kwa tabu, tunateseka hivyo, kulala kwa tabu, ndio maana tunakonda.
Mwanangu, nakupenda sana. Eh?
Nami nakupenda pia, nami nakushukuru.
Nashukuru. Lakini mwanangu, najua wewe bado ni mtoto mdogo. Ukikua utajua ni kwa nini anafanya hivyo. Sawa mama?
Lakini mama, mbona baba haji nyumbani? Kila siku anaenda kulala huko, anakunywa mipombe, anarudi hapa nyumbani. Kwani anakufaga yeye?
Mwanangu, babako ni kila siku anarudi nyumbani. Eh?
Hapana mama, unanidanganya.
Kweli anarudi nyumbani kila siku, sema wewe unawahi kulala. Wewe unaona mwenyewe unavyowahi kulala.
Bora nirudi kwa bibi tu.
Kurudi kwa bibi? Ah. Mwanangu, kwa nini unataka urudi kwa bibi?
Sasa mama, naona kama nakuongezea mzigo mkubwa, na pia
Mimi hujanipa mzigo mwanangu, wala hata hujaniongezea. Mimi bado nakupenda, umenielewa?
nami nakupenda pia, lakini mama, kula hapa bora nikale kwa bibi. Hapa tunakula maisha magumu, tunakula kwa shida, hatuli hata kwa amani.
Mwanangu.
Kwa nini sasa?
Mwanangu, mimi hujaniongezea mzigo wala unipi mzigo. Nakupenda mwanangu, nakupenda. Wala yani ufute wazo la kwenda kwa bibi. Umenielewa mwanangu?
Sawa sawa.
Sawa mama, eh? Wala usijali mama, usijali mwanangu. Nakupenda sana mwanangu. Yaani usije ukawaza kama kutakuwa na mama mwingine. Sawa mwanangu.
Sikia rafiki zangu. Mimi nikiwepo sehemu huwa sipendi watu wangu wa karibu wapate shida kabisa. Kwa hiyo nyweni, kuleni mnavyojisikia. Geoffrey yupo. Hakuna tatizo.
Dogo, nilikwambiaje?
Huyu ndo Geoffrey huyu.
Yaani sisi tukiwa na Geoffrey tuna enjoy. Yaani tunapata raha.
Hiyo maisha dunia.
Nini mnakunywa nini? Agizeni pombe. Agizeni pombe. Huyu mtu mkubwa sana.
Malizia.
Nani yako? Uzuiwi na mtu. Pesa ipo, haisi.
Unasikia? Huyu mtu mkubwa. Unajua Geoffrey kama wewe ni mtu mkubwa sana. Wewe sio mtu wa kukuja mabaa kama na hii ya majani. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Geoffrey, unanuka pesa wewe Geoffrey. Unajua hiyo?
Basi tutapanga. Tutapanga siku nikiwa sina kazi nyingi, tutakwenda sehemu tufurahi.
Enjoy yani duniani.
Unasikia? Huyu mtu mkubwa sana. Geoffrey, sikiliza nikwambie kitu kimoja Geoffrey. Rafiki yangu najua umenisaidia vitu vingi sana. Na ndio maana nakupenda. Na kulove. Yaani wewe nakupenda sana kwa sababu wewe ni mtu mkubwa lakini hujitambue.
Una LOV.
Wewe mtu mkubwa sana. Unajua kama Kongo wanakufahamu?
Mimi
Yes. Burundi, Botswana, Malawi wanakufahamu sana.
acha bwana.
Na mtu akikuona anaweza kuanguka na akukufa tu kukuona. Hata wanawake nao wanakutamani. Niliona ile siku. Unajua kama unanuka pesa wewe? Unapotembea tu nasikia harufu ya pesa. Ninaweza kuagiza nyama?
Sawa, agiza agiza agiza.
Nyama. Baka dada. Nyama ya kuchoma. Nyama ipo. Nini nyama gani?
Nyama mbuzi.
Ya mbuzi, ya mbuzi. Ya mbuzi, ya mbuzi. Ah. Tala, yoza mtu mnene bakosa hote. Yo donc yoza mtu moko danger, yo nde basala bafula kabalemba. Unajua Kongo wewe mtu mkubwa sana. Yoza mtu mnene penza donc mwaite soki batali yo penza na miso ya colère boy batu bakimi. Balimu hata bakofi yole mide wanakukimbia.
Hatari sana.
Mwanangu. Mbona uli? Hebu kula mwanangu.
Mama, kila siku nakula ugali na dagaa. Kwa nini sasa? Mbona akina Juma wanakula vizuri?
Hebu kula kwanza afu nitakwambia.
Wanakula ubwabwa, wanakula mbona wanakula chips, wanakula kuku. Kwa nini mama? Mbona sisi tunakula kama mbuzi? Kwa nini sasa mama?
Mwanangu hebu kula afu nitakwambia. Nitakuhadithia hadithi nzuri sana. Kwa nini wakina Juma wanakula vile? Sawa mama?
Mama, ona nyumba yetu ilivyokuwa nzuri, angalia ya kina Juma mbaya, ya kwetu nzuri. Kwa nini sasa mama?
Alafu vile vile. Wewe sijui kabisa unaendaga kanisani. Kule kanisani wanafundisha nini Sunday school? Wanasema usitamani vitu vya watu. Sawa mama? Leo umekula ugali, sijui na dagaa hawa. Kesho nakupikia ubwabwa. Sawa mama? Hakula. Kazana ule mwanangu ushibe. Unajua usipokula mimi nitajisikia vibaya.
Hebu sogea hivi basi mimi nikae. Sogea toa.
Karibu ulale.
Oh. Mimi nafanya kile kitu najisikia na naenda nakotaka na kuwa na nakojisikia mimi. Wewe utaniambia nini?
Geoffrey. Ndio saizi unarudi usiku.
Wewe unanipangia mimi nirudi saa ngapi?
Au nitapendaje kwa jinsi unavyoniona?
Wewe unanipangia mimi nirudi saa ngapi? Wewe hujui kupenda mwanaume, hujui kuridhisha mwanaume, hujui kupika, hujui kupakua, hujui chochote. Ukiwa umeshindwa kufanya kitu, waache wenzio wakufanyie. Ni kweli wananifanya na sigara. Basi sogea hivi, sitoshi hapa, nataka kulala. Sogea hivyo bana. Nimekwambia sitoshi hapa. Sogea, nimesema sogea huko.
Nishasogea.
Na afu usinisogelee. Usinisogelee sogelee kabisa yani. Yaani ukisogea tu yanakutia na. Nataka kulala kwa nafasi. Pumbavu. Mwanamke pumbavu sana. Kupika hujui, chakula kibaya. Mapenzi hujui. Unachojua kuguragura. Kwanza usiku nisumbua na kunyea.
Hivi mume wangu, mbona kama unanifanyia kusudi? Eh? Thamani yangu kwako iko wapi? Upendo wangu kwako uko wapi?
Thamani yako hujui ama?
Najua, lakini kwa nini unanifanyia hivyo?
Ni jinsi gani mimi nakuhangaikia wewe. Unarudi hapa umelewa, hujielewi, lakini nakuhangaikia na hakikisha uko salama. Mimi ningekuwa na roho mbaya, yani ningekuwa nimeshakuzuru.
Huna huo uwezo. Na kama unaweza thubutu basi.
Najua sina uwezo huo kwa sababu nakupenda mume wangu. Lakini usinifanyie hivyo, mimi naumia. Yaani usinifanyie hivyo kwa sababu unajua nakupenda, basi unanifanyia hivyo. Usinifanyie hivyo. Uko wapi upendo wako wote ulionionyesha? Yako wapi maneno matamu ulioniita my love? Ulioniita chaguo lako? Nini thamani ya pombe yako hiyo?
Msikize nikwambie. Leo niliamua kukaa hapa nyumbani kwa sababu nilikuwa nataka tukae tuzungumze, tupange mipango yetu, amani itawale. Lakini naona hilo wewe hulitaki. Nimekaa naona maneno unaongea, kumetoka hivi, kumeingia hivi. Sasa sikiza mwanamke, naona amani wewe huiwezi. Unachotaka wewe tukwazane tu. Sasa kama hilo ndio unalolitaka, basi mimi siko. Utanisamehe.
No, sikiliza mume wangu. Nisikilize basi. Eh? Nisubiri basi, nisikilize.
Usiniguse.
Nisikilize basi.
Usiniguse bwana, achana na mimi. Niachie. Unanishika nini?
Naomba ukae basi tuongee.
Unanishika ili wewe.
Basi kaa basi hapa tuongee.
Siwezi kukaa.
Kaa tuyamalize. Yaani kuongea kidogo tu hivi ndio unaondoka.
Tunaongea kuhusu nini? Tunaongea kuhusu nini mimi na wewe? Eh? Kinya bwana.
Sawa, wewe nenda. Fanya upendavyo baba.
Na kitu cha mwisho nimesahau kukwambia ni kwamba unataka kujua thamani yako, si ndio? Thamani yako wewe ni ya house girl ambayo ulitakiwa ukae humo ndani unilelee mtoto wangu. Hilo tu.
Basada, usinifanyie hivyo. Kwani unanifanyia hivyo lakini? Basada.
Hivi baba na mama, kilitokea nini wakati tunakula nyama ya maiti jana?
Wewe mwanangu, sikujua wewe. Wewe kila siku mtu wa makosa tu. Kila siku mtu wa makosa huyu mwanao. Huyu. Sasa huo upole wako. Kazi zetu hazitaki
Mwanangu, namuunga mkono baba yako yote anayekuambia. Acha uoga. Tunakuweka kipaumbele katika ishu Lakini wewe kwa nini hujitambui wala hueleweki?
sana sana. Na ndio maana mimi najitahidi sana kukuombea kwa wakubwa wangu wakusamehe makosa yako. Lakini wewe bado unajirudia rudia. Unajirudia rudia makosa yako. Kaza buti. Kaza buti sikujua, kaza buti.
Nisameni baba na mama. Naogopa sana tukiwa tunaenda makanisani na msikitini. Naogopa sana, nakuwa na uoga.
Unaona oga eh? Unaona oga eh? Sasa unamwona marehemu dada yako hapa? Dada yako yuko kuzimu. Mambo kama hayo. Alishaambiwa kwenye chama chetu kwamba wewe usishike ujauzito. Sasa uoga wako utakwenda kama marehemu dada yako. Unaona yuko hapo? Yuko kuzimu huko. Unaona kama yuko kaka. Huyu kaka ikomaa. Tulikuwa tunampa maelekezo, anafuata maelekezo kama vile tulivyokuwa tunampa na mamako. Hizi kazi mama za kulisiana na hatuachi asili hii, sisi ndo asili yetu. Ndio maana tunawafundisha nyinyi watoto wenu, na nyinyi mtawafundisha watoto wenu, vizazi kwa vizazi. Kazi yetu ndo hii, ibada yetu ndo hii. Sisi huyu ndo Mungu wetu wa uchawi. Wewe unatakiwa uwe kama huyu. Sisi tunaondoka, kazi zetu nani atalisi? Nyinyi ndio mnalisi, ndio maana tunakufundisha.
Na ile nyama ya dada yako, ile nyama dada yako alionja, ulitafuna
na ukaipenda.
Na ukaipenda.
Sasa baba, kwanza niombe radhi. Niombe radhi kwa kuwa kile kazi ambayo umenituma kwa yule mzee, kwa yule mwenyekiti, nimeshindwa kuifanya. Kwa yule mzee pale pagumu. Pagumu mno, nimehangaika kweli kweli. Hatari. Kwa hiyo nimeona nije kukuambia mzee twende wote kanisaidia ile kazi. Maana shida. Pagumu.
Nakuamini. Basi sio tatizo. Mzigo wangu uko wapi?
Haina shida, sawa.
Sana. Ah, safi sana. Ah. Safi sana. Sasa nakuomba wewe, mimi nakuja.
Sawa baba.
Sawa?
Sawa.
Haya, haraka kaeni chini.
Sawa.
Umeona kakako kibuyu jinsi alivyoiva. Babako amemwelekeza mpaka ameelewa mambo yote. Na mimi usiniangushe.
Sawa mama.
Sisi wanawake ndio tuko kipao mbele kwa uchawi. Uchawi usio na huruma.
Sawa mama, nimekuelewa. Ndio maana nilikuwa najitahidi sana mnipe imani.